Hello guys, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yangu ya YouTube. Kama wewe ni mgeni, karibu sana, ujisikie uko nyumbani. Nashukuruni sana kwa mapenzi yenu. Naona subscribers tunaongezeka kila siku. Asanteni sana kwa komenti zenu nzuri zenye faraja. Nataka kushare video ambayo nilisafiri, nilienda Zanzibar kwa muda wa siku mbili, kama wiki tatu zilizopita. Aha, na niliruka na ndege. Imagine kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar ni dakika 15 tu. Alafu tunashindaje kwenda kila siku? Na kwa boti ni masaa 2. Kwa hiyo mimi niliamua kufly kwenda Zanzibar. Nikafika airport, nikacheki na kila kitu, nikaingia kwenye ndege, nikapaki mizigo yangu kama mnapoona, na nikajipatia siti yangu nikakaa tayari kwa kwenda Zanzibar. Ni dakika 15. Sema zile checking, kusubiri na nini inaweza ikachukua hata tuseme labda saa moja jumla, lakini kutoka kwa ndege kabisa ni dakika 15. Zanzibar ni pazuri, nilifika na ni joto sana sana. Yaani ni joto la Dar. Ukifika Zanzibar ni kama mara mbili, ni kama mara mbili yake. It's very warm na ni pazuri sana, nilipapenda sana sana sana. Wana uwanja mzuri wa airport, kama unavyoona hapa Abeid Aman Karume International Airport. Kwa hiyo nilifika na nikapokelewa na dereva wangu airport, akanichukua kwa sababu nilikuwa na muda mchache, siku mbili. Kwa hiyo nilipofika tu siku hiyo hiyo nilianza kutembea sehemu ambazo tulikuwa tumepanga. Kwa hiyo moja kwa moja hata sikufika ni sehemu nilipokuwa nimefikia, moja kwa moja na dereva tulienda sehemu ambayo tulikuwa tumepanga kwenda. Tulikuwa tumepanga kwenda Nakupenda Island na Prison Island kwa siku hiyo ya kwanza. Kwa hiyo tulienda, tukapita pale Stone Town, tukafika Forodhani, tukapanda boti, tukaenda mpaka Nakupenda Island. Tulipomaliza Nakupenda Island, tukaenda Prison Island. Na tulipotoka jioni tukaenda Forodhani kuangalia vyakula na wale vijana ambao waga wana jump, wale ambao wana dive pale chini. Kwa hiyo it was very very good experience kwa kweli kufika Zanzibar. Sikuwahi kufika Zanzibar na ilikuwa ni ndoto yangu kufika Zanzibar. Kwa hiyo ilikuwa ni wakati mzuri sana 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 sana. Nilifurahia kwa siku mbili hizi, nilifanya vitu vingi japo sijamaliza support, lakini nilifanya vitu vingi. Na kitu ambacho nilishangaa, Zanzibar is expensive. Muhindi tu Zanzibar ni shilingi 3,000. 3,000, chapati ni 3,000, sijui 3,500, 4,000. Kwa hiyo kwa kweli ukitaka kwenda Zanzibar inabidi bajeti yako iwe nzuri kidogo, kwa sababu ni mji wa kitalii. Kwa kweli ni mji wa kitalii, uko busy muda wote, wazungu wako busy muda wote. Na kitu kingine kutoka Zanzibar sehemu moja, yani ukienda Zanzibar North na Zanzibar South, yani pamekaa mbali mbali. Kwa mfano kama siku ya pili tulitoka hoteli na dereva, tukawa tumeenda huku Mnemba Island. Ni mbali sana, ni kama masaa 2. Baadaye tumetoka huko Mnemba tukafanya na vitu vingine na kuangalia dolphins. Baadaye tena kutoka kwenda huku Baraka Aquarium huku kwenye Kobe, na napo ni mbali. Yaani kwa hiyo distance ziko mbali mbali sana. Na kwa gari taxi ni gharama kidogo. Kwa hiyo natakiwa uwe uko vizuri, ujipange kabisa, upange na hizo bajeti za usafiri.
Hii inaitwa ndio jengo la Mughal usikia Mtumizi broken. Hii inaitwa Beit la Ajabu, House of Wonder.
Oh, this is House of Wonder.
Na hii inaitwa Old Fort.
Yeah, this is the Old Fort. I've been there.
Ngome kongwe. Matamasha yanafanyika Zanzibar yote yanafanyika huko.
I've been in the Old Fort.
Sauti za busara ndo Okay.
Sauti ya busara ya.
Haya poa, usijali. Tatizo, lakini hela kwa tungule kwa siku.
Amesahau sijui nini, ameenda tena kwenye gari.
Haya sawa, hamna habibi. Bibi harusi alikuwepo.
Oh, asante. I lose mine.
Abu Haji.
Nakupenda Island. Na haka nafasi ndio kamebaki haka tu yani. Kwamba maji baadaye yatafunika hapa. Lakini haka ni ka island. Kwa hiyo ukija, yes, na watu wako hapa. Kwa hiyo hapa ndo kakisiwa kanakoonekana, na baadaye jioni kabisa maji yatafunika hapa. Kwa hiyo tungechelewa kufika hapa, maji yangejaa pote, na nazidi kusogea. Hapa ni Nakupenda Island na kakisiwa kenyewe ndo haka hivi kanaishilizia. Kwa hiyo ukichelewa kuja hapa unakuta maji yameshajaza kabisa. Kwa hiyo kinaendelea kupungua. Kwa hiyo ndio kama hivyo. Kakisiwa kamebaki kako hapa tu kadogo. Kote huku ni maji. Kote huku ni maji. Kwa kakisiwa kamebaki haka tu. Kwa hiyo hapa tunajiandaa kuondoka. Kwa hiyo watu hapa wataondoka maana kameishia. And people are swimming out there. Kamebaki hapo. Done?
Welcome to Prison Island. Tumeshafika hapa Prison Island na Prison Island pia panafahamika kama Changuu Island. Hili lilikuwa ni gereza lililojengwa kwenye mwaka 1800 huko kwa ajili ya lengo la kuwa gereza kwa ajili ya watumwa, lakini baadaye haikutumika kama gereza, baadaye wakaifanya kuwa hospitali, wakawa wanalaza watu wenye wagonjwa wa yellow fever. Na leo hii inajulikana sana sana kwenye kuhifadhi hawa kobe, na umri wa miaka yao umeandikwa nyuma ya migongo ya kobe.
It's so big.
Huyu kobe hapa ana miaka 132.
What do you mean that one?
Ni mkubwa sana, mkubwa sana. Na kobe mkubwa kabisa hapa, mzee zaidi, ni yule ambaye ana miaka 192.
No, naachia au nampa?
Unaweza kuona jinsi gani kobe wanaweza kaishi maisha marefu sana. Na pia ukifika hapa unaweza ukawapa chakula kama hivyo. Mwanzo nilikuwa naogopa kama wanaweza kaniuma na kila kitu, lakini baadaye nilizoea na wanapenda massage, unaweza kuwafanyia massage, kuwafanyia massage wanafurahi.
Wow, nice.
Kwa kweli jamani, nilifurahia sana na kuona uumbaji mkubwa wa Mungu.
Right.
Nikajiuliza, yani kobe anaweza kuishi miaka yote mikubwa. Na unajua kwenye picha huwezi kuona vizuri au kwenye video huwezi kuona, lakini ukiwepo hapa kabisa live unaweza kuona jinsi gani hawa kobe ni wakubwa sana.
Wow.
Wengine wamekaa hapo,
Au nampa?
Au unampa?
na hapa nilikuwa najaribu kuwapa chakula kama unavyoona, japo nilikuwa ninawaogopa ila yes.
Don't finish it.
Wow, nice. We are the prison island where the tortures are. Huyu hapa.
Ndio babu yao.
Wow, yeah, he looks old. It looks old, right?
Yaani huyu hata kula kwake anakula taratibu, hata kutembea anatembea taratibu, unaweza ukamgusa, fanyia massage, ukifanyia massage
Mm. Ah, hawezi nipiga.
hawana shida.
Oh, they're greeting each other. Oh, isn't that amazing? Wow. Hapo wanasalimiana au ni wapenzi? Sijawahi. Okay. Hivi hao wanataga au wanazaa?
The last time I was here, they were even making love.
Okay.
I even have a video of it.
Really?
Love. I even have a video of it.
Really? Making love?
Yes. There.
Ah.
I even have a video of it. And it takes hours.
Really?
Yes.
They can go for a long time.
Yes. For a long time.
Wow.
Not a very short time. Okay, babe, come to me now. Portrait.
Wanapiga na kelele kabisa. Yesu. Mungu Because I'll have time to do it.
A month after a month, I am given that.
Okay.
Waingereza wakalitumia kama kituo cha hospitali tu cha kuwekea wagonjwa ambao wenye maradhi ya kuambukiza kipindi kile.
Oh. Okay.
Sasa hivi inatumika kama sehemu ya utalii na vifaa.
Kwa hiyo ilijengwa kama sehemu ya kuhifadhia watumwa. Alright.
Bibi Baria, naona leo umekuja.
Nakuja kawa tatu.
So this was ilijengwa kwa ajili ya watumwa. Okay. Ngoja nichukue video. Okay, this is the back. Alright. Wow. Kwa hiyo hapa kwenye hoteli watu wanakaa hapa? Watu kulala kwenyewe?
Upande wa pili, lakini sasa hivi hawalazi, lakini zipo
Kwa nini? Ah, okay. Kwa nini sasa hivi hawalazi? Okay. Na huyu ni nani?
Huyo ndo alikuwa sultani wa mwisho, alikuwa
Okay.
sasa hivi sultani, mfalme wa mwanzo wa Zanzibar. Na huyu huyo alikuwa ni mwimbaji wa taarabu, binti anaitwa Siti binti Salim,
Na huyu? Okay. Ah. Kwa hiyo huyu sultani alikuwa ni nani wa Zanzibar?
alikuwa ndo mfalme wa Zanzibar
Okay. Mfalme wa ngapi?
wa mwanzo.
Ah, okay. Wow.
Zanzibar imetawaliwa na wafalme 12. Wa mwisho mpaka leo hajafa, anaishi Uingereza.
Ah, ana miaka mingapi?
Kama 90 na kidogo.
Wow.
Sikaondoka pa 64.
Prison boutique. No? Yes, video.
Wow.
Even Indian boy, I buy.
Okay.
Okay, my friend, welcome.
Thank you.
Welcome.
Oh, really?
Yeah.
You can remember me when you come back?
Yeah.
Because I have a lot of table here. Money.
I will.
1 minute. Make memory here.
It's not here. Yeah.
My sister. 1 minute. You take information, then you write your fruit over there. 1 minute, please.
1 minute. Mm?
Yes, 1 minute.
Oh, you check. You check.
Yeah.
Yes, why not?
Mm.
Okay. Zanzibar traditional chapati, garlic and coconut.
Okay. Mm-hmm.
Sambusa vegetarian, sambusa beef.
Mm-hmm.
Shrimps, mixed between the octopus and the calamari squid.
All right. Yeah.
I mean, this is the octopus plan. This is a squid plan.
Uh-huh.
This is a tuna, blue marlin, and a barracuda.
Okay.
Okay. This is a chicken masala spice, but not short spice. Banana root, I mean cassava root, bread fruit shelly shelly.
Mm-hmm. Okay. Mm-hmm.
Yes. This is a meat. I mean goat meat.
Oh.
Goat meat, bread fruits. You see, I cooked over there
Lady, I can explain another one, best one.
Mm-hmm.
the barbecue in order to make more hot.
All right.
If you chose, I'm going to make more, more, more hot in order to give you taste. You see my chicken, kitchen of the day, kitchen, everything is good.
All right. Mm, yeah. Yeah. Yeah.
Maybe you can travel over there, just come to see, no problem.
Yeah, thank you.
You see some salad, I prepare, then I bring here.
Yeah. Right.
Fresh fries, you see, French fries.
Yeah. Looks yummy.
Yes, French fries, little bit to taste.
Yeah, hi Hussein. We are coming back.
Little bit, taste please.
Oh, thank you.
Yes, I'll check.
Yeah, taste a little bit.
All right.
Very hot. My sister, very hot, little bit.
Yes. Oh, thank you. I'm fine.
You can finish. Maybe the squid, this is the octopus.
Also,
Yeah.
Yes.
the stuff you are eating.
Yeah. It was nice.
Yes.
Okay. So now.
Mm-hmm.
So just Muhindi.
Hello, mjomba. Hello, pizza. Hello.
Hi guys, mambo vipi? Welcome back to my YouTube channel. So today leo tuko kwenye Mnemba Island. It's very very beautiful to be here. Sun. See? Amazing, eh? So don't move and stay with me for more videos to come. I'm shy when I'm seeing the camera.
Diamond, Alikiba, Ommy Dimpoz. Yeah.
Hata yuko pale msichana pale anakaa Kigoma.
Ah, okay.
Lakini long time. Toka siku ndefu hizi.
Ameshakuwa Mzanzibari huyo.
Sio Mzanzibari. Sha na watoto sasa hivi wakubwa kama jamaa.
Ah, basi siku nyingi.
Time. Kibao.
Hata anaendaga Kigoma kweli?